Kobia, welcome to my YouTube channel Lucy Kobia 1. Hapa niko na mtu wangu wa nguvu, mwanabiashara mdogo anataka kutupea stori yake. Tumepatana na yeye hapa tu kwa garden akizungusha vitu zake hapa, na naona watu wanazipigania wanazikula vizuri vizuri. Ndio sasa tunataka kushare story yake na yeye tusikie alianzaje hii kazi, alifikiriaje kuanzia hii kazi, ni mtu ako na familia, analishaje hii kazi, inalisha familia yake aje, inasimamia mahitaji yake aje. Hello, sasa habari yako?
Poa sana. Mzuri sana.
Majina yako ni nani?
Mimi naitwa David Maina.
Ongezea ka volume.
Mimi naitwa David Maina ama Baba Fei.
Ilifikaje ndio ukaanzia, tuende direct venye ulianzia hii kazi?
Sasa
Ni nini ilikuvutia kuanzia kazi ya samosa na si ingine?
kenye kilinifanya niamue kufanya kazi ya samosa ni ati kazi ya samosa iko na pesa, sababu niliangalia nikaona kazi yenye imebaki bila watu wengi ni samosa. Ukienda kwa mayai, kila tauni imejaa mayai, kila mtu ako na smoky, watermelon imejaa, lakini samosa ni wachache.
Wako smoky imejaa, watermelon imejaa, mtu anaogopa kuibeba.
Mtu anaogopa kubeba, anaona aibu, lakini mimi sioni aibu sababu najua utamu wake na inalisha bibi yangu, tuko na watoto wanne
Kweli. Watoto wanne na wanalishwa na hii kazi.
na wanalishwa na hii kazi, na nyumba ninalipa na matumizi yangu ya kila siku kama mwanaume.
Mnaishi hapa town tu bado.
Tunaishi hapa town tu.
Na hii ndio inalipia hawa watoto wanne shule, inawalisha chakula
Hii ndio inawalisha, ndio inawali na wanafaa.
na wanavaa bado. Ungeambiaje mtazamaji mwenye anakutazama anaona hii kazi si kazi?
Mi naweza mwambia hivi, mtu asichague kazi, kazi yenye utafikiria na idea yako fanya, bora tu usiibe. Lakini hii ingine ya kuuza uza upate yako ya oka, hiyo fanya yote tu, idea yako utapata, fanya na kazi.
Hii ya hawkers.
Unaona, unajua utamu wa kazi ni pesa.
Ni pesa, ni kweli.
Kazi yaone, unaona hata kama unachoka unapata pesa.
Ni kweli.
Usijali kuaibika, sababu aibu utaaibika na watoto wako wataenda kushiba.
Kwa nini wewe uliamua kufanya hii kazi na bado si kuajiriwa? Sababu wengi wanangojea kutafuta kazi ya kuajiriwa.
Mimi kusoma nilisoma, nikaenda nikaajiriwa. Wa kwanza nikanyang'anywa pesa, wa pili nikapewa kazi mingi kuliko venye tumeagana, wa tatu naye ni madharau hapa na pale. Sasa kutoka hapo nikasema sitaajiriwa tena, nikaamua kupika samosa sababu niona samosa watu wanakula na wanaipenda. Bora tu upike na usafi na kitu smart.
Ni kweli. Haki, hata mimi nimependa hii samosa by the way, samosa ni tamu watu wangu. Nakwambia anafanya kazi nzuri. Mkiona hawa watu wakizunguka na hii samosa huko, msiwadharau, usitake kujua imepikiwa wapi, lakini hii kitu ni mzuri, ni kitu safi, ni kitu smart na ni tamu. Pia mimi nimeipenda na ni very hardworking man. Unaona amesomesha watoto wake, amefanya kazi mingi na hii kazi yake ya samosa. Watu wengi tunakataa kufanya kazi wanarika tukifikiria huko nje venye kuajiriwa ni kuzuri nini. Nasikia ametoka kwa kazi ngapi, mtu amesoma bado, lakini ametoka hapo bado ndio huyu akarudi kuuza samosa, sababu hii samosa yake hakuna mwenye atapigana na yeye kwa barabara, hakuna mwenye atakuuliza ni nini, si ni ukweli?
Ni ukweli.
That's why we decide kufanya hii kazi ya samosa, sababu huko ulikuwa umeajiriwa ni shida.
Ndio sababu niko ni shinda.
Unaenda hapa vita, unaenda hapa unanyang'anywa pesa. Watu msikae kungojea tu kazi ya kuajiriwa. Think about something else. Waambie kitu tukifunga.
Vijana.
Mimi kenye nitaambia mtazamaji akiwa pahali ananitazama, idea itakuja kwa kichwa yake. Fanya kazi, bora usiibe, usipigane, usifanye kitu mtapigana na serikali ama umuumize mwananchi.
Ni kweli.
Kula jasho ya mikono yako
Ni kweli.
na utafaidika.
Na vijana wa encourage vijana.
Mm? Vijana utawaambia aje?
Vijana nitawaambia,
Sababu wengi wako idle, hata ukiangalia wengi wenye wamelala huku ni vijana hawana kazi.
mimi nilikuwa kijana na nilipata mke nikiwa kwa hii kazi.
Na nikamtoa kwa kazi yenye alikuwa, akanijoin sababu aliona yangu ndio inatoa.
Ni kweli.
Sasa mimi nitaambia vijana, hata kama ni shilingi 300 uko nayo, unaweza enda pale town ununue dawa za meno uzungushe, unaenda ununue marashi spray, wanawake wanapenda, uuze na utapata pesa.
Kweli.
Bora usikae idle. Unaweza enda hata kwa relative ama mzazi umwambie akusaidie na shilingi 500, sababu hii kazi mimi nilianzia na 500 na kutoka kwa 500 saa hii nadhukumanga hata kwa siku 2,000.
Imagine ngiri 2 samosa.
2,000 hii samosa.
Wow.
Kwa hivyo mi naweza waambia mwenye anamtazama asibague kazi na asiseme hakuna kazi.
Mumesikia? Hakuna kubagua kazi watu wangu. Imagine samosa hata hajatumia pesa kama ngiri hiyo ngiri 1 na unasikia analalisha ngiri 2 kwa siku. I wonder wewe mwanarika hapo umetulia tu hivyo unalala hivyo haujifikirii. Please usione watu kama wako na majini ama mauchawi. Watu ni kazi wanafanya. Watu tufanya kazi and I know you are going far. Just don't forget to subscribe, like and to comment to my YouTube channel.